Zaidi ya watu 100 hadi sasa wamethibitishwa kwamba wamepoteza maisha, wamefariki katika ajali mbaya kabisa ya kivuko cha MV Nyerere iliyotokea huko Ukerewe mkoani Mwanza. Ajali hiyo imetokea katika Ziwa Victoria siku ya Alhamisi, ambapo imedaiwa ni siku ya gulio katika visiwa hivyo. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza la BBC. Lakini vile vile kupitia Jamii Forums wao wana taarifa kwamba hadi sasa idadi ya miili iliyoopolewa imefika 125, na imeripoti kwamba mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amedai utambuzi wa marehemu katika ajali hiyo mkoani Mwanza unaendelea kwa miili iliyoopolewa. Amesema kwamba litafunguliwa jalada maalumu la kuchunguza tukio la kuzama kwa kivuko hicho. Pia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isack Kamwelwe amesema shughuli ya uokoaji wa watu walionasa kwenye kivuko hicho inatarajia kukamilika Ijumaa hii saa 12 jioni. Amesema kwamba mazishi ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea Septemba 20 huko kisiwani Ukara, Ukerewe mkoani Mwanza yatakuwa kitaifa, ambapo viongozi wakuu wa kitaifa wanatarajia kushiriki mazishi hayo. Na vile vile Jamii Forums wamesema kwamba chanzo cha kuzama kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Ukerewe ni kwamba kivuko hicho kilikuwa kimebeba zaidi ya abiria 400 na kwamba kilivyokaribia kufika mwaloni kutia nanga, yani nahodha akapunguza spidi, hivyo abiria wakakimbilia upande wa kushukia ili wawahi kutoka, na hivyo kivuko kikazidiwa uzito na kupinduka. Kama ambavyo umesikia taarifa zilizosemwa hapo awali kwamba ajali hii imetokea wakati ambapo kivuko hichi kilipokuwa kinakaribia kutia nanga. Salamu za rambirambi zimeendelea kutolewa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amenukuliwa akisema kwamba nimeshtushwa na kusikitishwa sana na ajali ya MV Nyerere, na wapa pole wote waliopoteza jamaa zao na nawaombea wote walionusurika kupona haraka kwa wakati huu, na waomba tutulie wakati juhudi za uokoaji zinaendelea. Marais wa Afrika Mashariki pia wametuma salamu zao za rambirambi akiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye amesema, on behalf of the people of Kenya and on my own behalf, I express our most sincere condolences to my brother President Magufuli JP and our dear neighbor of the United Republic of Tanzania following the tragic capsizing of MV Nyerere in the Lake Victoria waters. I express our solidarity and support with our brothers and sisters in Tanzania, with whom we have been friends and have deep ties, and to assure them that we will lend every needed support. Na vile vile Rais wa Rwanda Paul Kagame akasema, our deepest condolences to the families and loved ones of the victims of the Lake Victoria ferry accident. Our thoughts are with you. We cannot thank the rescuers enough. Na vile vile mastaa na watu maarufu wa hapa Tanzania wameendelea kutumia mitandao ya kijamii kutuma salamu zao za rambirambi, na vituo vingi vya radio na TV vimebadilisha mfumo wa matangazo vikicheza nyimbo za maombolezo, kwa sababu huu ni msiba mkubwa na idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika ajali hii inakadiriwa kuongezeka zaidi na zaidi. Taarifa zaidi zitakuwa zikikujia pale ambapo mapya yatajitokeza. Kwa sasa subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.